वजूद मेरा।
Okay, basi gari la burudani likizidi kusonga mbele zaidi na dereva wako hapa The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice, nikiwa na kupeleka mdogo mdogo. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Basi kama wewe ni shabiki yangu kutokea nje ya Tanzania, yani nje ya mipaka ya TZ, ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo basi itakuwa ina sound good sana. Nimesema wiki hii ni wiki ya kukata kiu ya burudani, kwa hiyo maneno kidogo, mzigo unakuwa mwingi. Moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 85 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bam bam.
अब रह नहीं सकते।
Basi mwanadada Zeynep alikuwa anakumbuka ile siku ambayo mara ya kwanza aliweza kukutana na kijana mtanashati Sinan Egremes, kaka yake na Sevda.
Ben sana çarptım.
Waligongana wakati wanaokota earphone
Hoşça kal.
na alimwaga bai. Anakumbuka ilikuwa kitu kama hicho, lakini mara kuna message ambayo ilikuwa imeingia kwenye simu yake, ilibidi aweze kupokea. No, simu ilikuwa inaita. Oh, Bushe, bila shaka nitakuja, tayari nishakuahidi.
Hem bir kere.
Kila kitu kitakaa sawa, wala usihofu. Kesho itakuwa hivyo.
Ha, tamam.
Basi vizuri.
Benim prova ihtiyacım yok ki. Orası.
Nataka nipate kama sample hivi. Sawa, hamna shida.
Tamam canım.
Basi vizuri mpendwa. Maana babake alikuwa anakuja.
Yarın gör.
Basi mpendwa, baadaye.
Tamam hadi.
Honey, I'll kiss you, nitakukisi baadaye.
Bay bay.
Bilmiyorum.
Kesho unaenda wapi mwanangu?
Yoga'dan sonra atölye çok
Baada ya yoga kuna sehemu naenda, kuna mambo nataka nifanye.
da yer ayırtmış.
Rafiki zangu kuna jambo ambalo ameandaa, kwa hiyo lazima niwepo.
Tabii git.
Basi vizuri. Zeynep aliondoka, alimpisha baba yake aweze kuongea na mtu wake wa karibu zaidi.
Suikastçı kızın evinin önünde.
Anasema muuaji tayari yuko katika nyumba ya Mr. Uygar. Anamsubiria binti atoke tu. Anasubiria muda wa usiku aweze akamalize kazi. Kuna mtu ameandaliwa kwa ajili ya kumwangamiza Sevda. Leo usiku Sevda tunaweza tukampoteza.
Müsait misin?
Akamwambia uko free?
Bir şey mi diyecektin?
Kuna jambo nataka tuzungumze ama?
Sevda senin için çok...
Akamwambia Sevda, unajua nilikuwa na wasiwasi sana na wewe.
Bir şey olma ihtimali beni...
Nilikuwa nahisi pengine kuna kitu ambacho kingekutokea.
Azıcık. Geçti gitti işte.
Kila kitu kimeenda sawa, lakini unajua ulivyokuwa kwenye mikono ya watu nilishindwa kujielezea.
O adamların elindeyken... Çaresizliği sana
Yaani jinsi kama mimi nitakufa vile. Akamwambia Lugale, hebu sikiliza kwanza.
Beni yangından kurtardın.
Umeniokoa, ulihatarisha maisha yako pia kwa ajili yangu.
Benim için hayatını karşı nankörlük edemem.
Siwezi kukushukuru zaidi ya hivyo. Naomba unielewe basi kidogo.
İstediğin şey asla olmayacak.
Kitu ambacho nachokitaka kiweze kuja kutokea hata siku moja. Kwa mimi nimesema kitu?
Da ben senden aşk dilenmiyorum.
Sevda, mimi sijakuomba penzi wala sijakutongoza wewe.
Seni sevmek için de senden
Ila sitaomba ruhusa mimi kukupenda wewe.
İyi akşamlar.
Uwe na usiku mwema. Kisha akaondoka. Mwamba anavizia vizia, pengine Sevda anaweza akajisahau nini. Akamwambia kama vipi tupashe. Lakini Sevda bado anamkazia. Okay, ikiwa ni majira ya usiku sana, nyumba ya Mr. Uygar wakiwa watu wote wamelala, kuna mtu tunaona ameingia. Na tunajua nyumba ina ulinzi wa kutosha, lakini huyu mtu ni hatari zaidi. Ameweza kuingia bila kushtukiwa na anatafuta chumba ambacho amelala Sevda. Huyu mtu ametumwa mahususi kwa lengo la kwenda kumwangamiza Sevda. Je, atafanikiwa? Ngoja tushuhudie kwanza. Fungua chumba cha kwanza, alikuwa amelala mzee Koksal na mke wake. Ilibidi akiache iko chumba. Akaenda chumba kingine. Anakifungua taratibu. Hakuna mtu anayesikia chochote. Hata mwendo wake huwezi ukahisi chochote kile. Alichomoa bastola, tunaita pipe hiyo. Akaivishia kiwambo kuzuia sauti isije katoka. Alafu ikanyoshewa kwenye kichwa cha Sevda. Yaani akifumua tu hapo, yaani maandishi yanatokea kwamba picha imeishia hapa. Sevda, asante kwa kushiriki.
Lan siz.
Ali usiku bado anahangaika na ile laptop. Anaambia wewe ni nani lakini? Utakuwa ni nani wewe? Wakati yuko pale anaendelea kuwaza, Mara kuna message iliweza kuingia kwenye email yake. Ilibidi afungue ni nani. Basi anafungua nakuta Sevda amenyoshewa pipe. Yaani kuna mtu yupo kwenye chumba cha Sevda saizi na anataka kumuua. Sevda? Ese. Sijui kama tawai kweli. Itoe gari mbio sana muda huo. Usiku sana. Karibia ni majira ya saa 7 hivi kuelekea saa 8. Sidhani kama tawai. Sidhani. Ila tumuombea mkute Sevda salama. Basi moja kwa moja kata kona haraka haraka elekea mtaa ambao anaishi Ugal. Alipofika karibu aliipaki gari pembeni, akazunguka kwa nyuma. Sasa inabidi naye aingie kwa wizi tena. Maana akisema aombe hawezi kumruhusu. Njia zile zile ambazo alipita mshikaji naye anapita. Inaonekana toa na mafunzo ya aina sawa. Chumba cha kwanza aliingia akamkuta amelala Sinan. Akarudisha. Akapanda juu chumba ambacho huwa analala Sevda. Kuta mlango uko wazi. Yaani maana yake jamaa akashafanya yake na ameondoka. Basi ilibidi asogelee taratibu kama atamkuta Sevda ama atakuta maiti ya Sevda. Mapigo ya moyo yanamwenda kasi zaidi. Maana kama Sevda atakuwa amekufa, basi amekufa kwa sababu yake. Ilibidi amfungue taratibu lile shuka ambalo alikuwa amefunikwa. Alipomwangalia Sevda alikuwa yu salama. Yu salama salmini. Alifurahi sana mwamba. Binti wala hata hana habari kwamba kuna mtu aliingia humu. Akashusha pumzi ese.
Allah'ım şükür.
Alisema kushukuru Mwenyezi Mungu. Sifa zote juu yako kwa kumwacha huyu mlembo salama. Lakini kuna ujumbe ambao ulikuwa umeachwa mezani. Ibidi achukue aweze kusoma ujumbe umeandikwaje. Nani ambaye atakuwa ameacha ujumbe?
Ceset işini
Ujumbe uliandikwa, kama hutaachana kufuatilia ile maiti, basi huyu binti atakuwa maiti.
cesedini bulursun.
Yaani ukifuatilia maiti, Sevda atakuwa maiti pia. Utakuwa unafuatilia maiti mbili. Kaa mbali na ile maiti. Acha kufuatilia. Mtihani ambao anapewa Ali, sijui kama atauweza kweli. Basi ilibidi akae pembeni. Amechoka kweli kweli. Anajua Sevda anaingia kwenye matatizo haya kwa sababu yake. Na wamejua kwamba udhaifu wake yeye ni Sevda. Sevda anafungua macho, anamwona Ali. Akasema Ali,
Sevda?
Sevda. Yeye anaamini anaota yani.
Yine mi rüya?
Naota tena jamani. Ni ndoto hii. Ndoto ya leo ni nzuri kweli. Yaani nakuona live. Jamani ndoto hizi. Ali anamcheka. Akiangalia hii ndoto kweli? Ibidi amguse. Anaona anamgusa ni mtu.
Gerçekten burada mısın?
Hivi kweli uko hapa?
Evet, buradayım.
Yes, ndio nipo.
İşim var burada.
Unafanya nini lakini?
Geldim işte.
Nimekuja tu. Ibidi ajiweke sawa kwanza. Aamini.
Geldim işte.
Una maana gani? Una maana gani kusema umekuja tu?
Öyle gecenin bir yarısı odama girmişsin ya.
Umekuja hadi chumba changu usiku wa manane.
Sana.
Sevda, nitakwambia kila kitu baadaye.
Şimdi gitmemiz lazım.
Nataka tuondoke saa hizi.
Sen ne diyorsun?
Twende wapi? Ni usiku sana sasa, twende wapi?
Hem sen buraya nasıl girdin?
Na umeingiaje ndani?
Diyeceğim.
Nikuulize.
Kime diyorum değil mi?
Lakini nitakuulizaje lakini?
Sen bana şunu bir doğru düzgün anlat. Ne oluyor?
Unaweza kuniambia nini kimetokea? Kwa nini umekuja hapa? Ali,
Yine kötü bir şey olmadı değil mi?
kuna kitu kibaya kimetokea? Nikamwambia hamna kitu kibaya chochote. Hakuna kitu kibaya.
Ben
Hı.
Mimi
ya özledim işte.
nilikumisi. Nilikumisi sana, nimeona nije usiku. Binti alitabasamu. Vipi, ulikuwa umeboleka eh?
Evet.
Mimi ndio.
Benim olamaz mı?
Kwani haiwezekani?
Olabilir.
Hapana, inawezekana.
Ki böyle
Lakini usiku wa manane kuja kwangu?
çıkıp gelmişsin değil mi?
Yani.
Mimi ndio. Basi binti alijisikia faraja sana kuona kwamba Ali kumbe anateseka juu yake.
Bak. Burada
Basi tuondoke saizi.
Niye?
Unasema?
Yoksa sen sürekli beni mi görmek istiyorsun?
Au unataka unaniona muda wote?
diyelim.
Unaweza ukasema hivyo. Nahitaji nikuone kila muda. Ila una nini lakini?
Uykun mu tutmadı?
Umeshindwa kulala kabisa? Au
Burada kalıyorum diye bir şey ettin.
kwa sababu ninakaa hapa kwa Yugal?
Sevda. Bir şey ettim.
Kwa sababu yako Sevda. Kwa sababu ya nini? Niambie.
Sen beni kıskanıyor olabilir misin?
Pengine una wivu na mimi eh? Una wivu eh?
Hı.
Niambie.
Gelecek misin benimle?
Tuondoke. Tuondoke wote Sevda.
Bak. Benimle gelmezsen sabaha kadar burada bekle.
Kama hautakuja na mimi basi nakuwa pia nitabaki hapa hapa.
Gerçekten iyi değilsin.
Aise.
Sevda.
Ni kweli Sevda. Naomba unielewe. Tuondoke tafadhali.
Ben hiçbir şey anlamadım.
Unajua mimi nashindwa kuelewa.
Şöyle yapabiliriz.
Lakini unaweza tukafanya hivyo
Sen bana hislerinden bak.
kama ukiniambia kila kitu kuhusu hisia zako
Anlamama yardımcı olursun.
na unisaidie mimi kuelewa pia.
Anlatırım Sevda.
Nitakwambia Sevda.
Anlatacağım bak söz.
Nitakwambia na kuahidi.
Ama şimdi buradan gitmem.
Lakini kwa saizi natakiwa tuondoke hapa. Hutaki kuendelea kukaa hapa tena.
Ne yapacağım ben seninle?
Mimi nitafanya nini na wewe sasa?
Çıkıp benimle geleceksin.
Twende nje.
Güven.
Tukienda tutazungumza. Niamini. Niamini basi tafadhali.
Da hesapsız kitap.
Unajua katika hii dunia hakuna mtu ambaye namwamini zaidi yako.
İnsan sensin. Ama sence de biraz abartmıyor musun?
Lakini nashangaa umezidi sasa. Kuja hadi usiku, usiku wa manane.
Geceler filan.
Kwenye chumba ninacholala kweli?
Hadi.
Twende, amka.
Çıkıyor muyuz?
Nyanyuka basi twende. Alimpatia mkono kuashiria kwamba watoke hapa. Basi naye Sevda ilibidi afanye hivyo. Alimpatia mkono pia.
Sen buradan bir yere gitmeyeceksin.
Nimekuelewa. Sitaenda popote mpaka utakaponiambia. Vizuri.
Ben bir
Ngoja nibadilishe nguo kwanza. Basi aliamua abadilishe nguo, amekubali kuondoka na Ali.
Seni gelirken gören olmadı değil mi? Emin misin?
Ina maana hakuna mtu ambaye amekuona wakati tunakuja hapa. Hakuna aliyeniona Sevda.
Bu arada seni hiç böyle düşünmemiştim.
Lakini yani sikufikiria kabisa kama unaweza ukaja usiku wa manane. Kwa nini?
Ne bileyim.
Sijui.
Böyle özleyip gecenin bir yarısı hiç beklemezdim.
Na sikutegemea hii kama unaweza ukaja usiku kama huu.
Aslında ben de seni çok görmek istedim.
Lakini hata mimi nilitamani kukuona pia. Lakini sijawahi kufikiria kwamba naweza nikatoroka usiku na kuja kwako.
Ben geçmiyorum.
Ila umefanya hivyo.
Neyse.
Sawa, nitabadilisha nguo. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 85 ya Love and Secret, na hii ikiwa sote The Viper MAPI DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 86 kushuhudia kwamba je, Ali na Sevda anaweza katoka salama kwenye nyumba ya Yugal bila kushtukiwa, na wakishtukiwa itakuwaje? Ali ataonekanaje? Yote yanapatikana katika sehemu ya 86 ya Love and Secret. Bila kupoteza time, moja kwa moja twende tukashuhudie nini kinachoenda kutokea zaidi.
क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी।